Iqra FM.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi kama wazee wa msikiti huu wa Aqsa tunafata jinsi alivyotueleza shehe wetu mkuu kwamba safisheni makaburi, ndugu zetu wamelala kule, wamezungukwa na majani. Wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke aliagiza kwamba tusafishe makaburi walimolala wazee wetu, na sisi tumeitikia kwa nguvu moja, kwa moyo mmoja, kutokana na uongozi wa huyu kijana.
Subiri sasa.
Tunaenda naye vizuri, kila analolisema tunalitekeleza. Tunaomba shehe wetu mkuu tuletee na mengine ili tuzidi kuyatekeleza. Sisi waumini wa msikiti wa Aqsa tuko tayari kusikiliza mawazo yako.
Toa wito.
Tunatoa wito sasa kwa Waislamu wote waliozunguka Igoma hapa waje tusafishe makaburi ya ndugu zetu, yameharibika sana. Waislamu wote wa Igoma tunatoa wito kama masikitiko, maeneo yetu yameharibika mno. Tunaomba basi wazazi wote, Waislamu wote wa hapa Igoma, njoni tusafishe makaburi yetu. Wa hadha, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunatoa shukurani kubwa kwa shehe wetu Sheikh Hassan Kabeke kwa jinsi Mungu akujalie, Mungu akuzidishie baraka kwa ajili ya uongozi wako.
Amin. Amin.
Kila unalolisema sisi tunalitekeleza.
Amin.
Mja wa Mungu, mjalie huyu shehe wetu Kabeke atupe mengine makubwa zaidi haya, na huyu kijana wetu amjalie kwa kazi anazozifanya, mzidishie neema apate neema, muongezee vyeo apate vyeo.
Amin.
Na huyu na hawa wote wa wilaya, wa mkoa, wote tunatoa shukurani zetu za dhati kabisa, wazee wa Igoma, Waislamu wa Igoma. Mungu awabariki kwa maagizo yenu.
Twende.
Namuomba shehe wetu amzidishie baraka huyu kijana wetu na amuongezee uwezo kwa jinsi anavyompenda. Kila anapomwagiza kitu anakifanya, anayo bidii ya kuendesha Uislamu. Mungu atujalie, Mungu amjalie. Hana tatizo kijana huyu, na kama shehe patapatikana nafasi nyingine, basi mpe cheo zaidi afanye kazi ya Waislamu wa Igoma.
Wa hadha salamu.
Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Iqra FM.